Hapa leo nimetembelea Kigamboni Geza Ulole upande wa baharini. Leo nimekuja kuwatangazia viwanja vitatu. Hapa kuna viwanja viwili vina square mita 800 800. Kila kiwanja kimoja kinauzwa bei milioni 40, lakini pia pale kuna kiwanja kina square mita 1600 ambacho kinauzwa milioni 70. Eneo ni hili, ni mita 200 kutoka hapa nilipo kuelekea baharini. Maana tajiri, hapa nilipo nasikia upepo wa bahari unapovuma. Na hawa ndio majirani waliotuzunguka kwenye hii site yetu kama unavyoona. Eneo lipo tambarare, halikaliwi na maji. Mtaa mmoja mzuri sana tajiri, lakini pia ni mita 400 kutoka hapa nilipo kuelekea barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea kivukoni. Eneo lipo tambarare na limezungukwa na huduma za kijamii. Umeme uwapa tajiri, umeona umeme uwapa. Neighborhood imenyooka sana. Umeona tajiri eh? Watu wanazidi kujenga tajiri, watu wanazidi kujenga. Hii ni Kigamboni Geza Ulole upande wa baharini. Eneo ni hili hapa. Viwanja vipo vitatu tajiri, unaweza kuunganisha viwanja vyote. Na hivi viwanja vimepimwa, vina mchoro kutoka manispaa. Viwanja hivi vimepimwa, vina mchoro, hati bado haijatoka. Kwa hiyo mauziano ya hapa ni kwa mwanasheria, lakini pia tutamshirikisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji pamoja na mjumbe wa shina. Yaani nikisema mjumbe wa shina ni mjumbe wa eneo hili hapa. Umeona? Eneo lipo tambarare, halina mgogoro, mmiliki anauza eneo lake, halina tatizo yoyote ile. Ili eneo lina mchoro, hati bado haijatoka. Hati ndio iko kwenye mchakato. Kwa hiyo karibuni sana Kigamboni. Mje mjipatie ili eneo ambalo linapatikana Kigamboni Geza Ulole upande wa baharini. Kutoka hapa na kwenda Malaika Beach pale ni mwendo wa mita 300. Lakini pia kutoka hapa nilipo kuelekea baharini ni mwendo wa mita 200. Kutoka hapa nilipo kuelekea barabara ya lami ni mwendo wa mita 400. Huduma za kijamii zipo, umeme, maji, barabara mpaka kwenye saiti yetu hapa. Lakini pia kutoka hapa nilipo kuelekea kivukoni ni mwendo wa kilomita 12. Kilomita 12 unafika kwenye kivuko na kilomita 13 unafika kwenye daraja la Mwalimu Nyerere Kigamboni Geza Ulole. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.